Okay, sawa. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na mgeni wetu leo.
Ah, waha ndo ujanja wetu.
Shule ipo? Uchokozi, umeolewa?
Hapana.
Target yetu kubwa sana.
Ni urahisishaji wa ajira na wafanyabiashara pia kupata bidhaa wanaohakika nayo, kwa sababu kwa hiyo kuna mafundi wa kushona, kuna mafundi wa kupiga overlock, kuna vijana pale wa kunisaidia kupiga lebo.
Yes, kutoka nje ya Tanzania pia unatutazama. Hii ni Talent TV, lakini pia kutoka mjini mpaka nje ya mji tumeamua kumfuata moja kati ya mtu ambaye sasa hivi ndo ana trend, lakini ishu kubwa ambayo tumekuja naye kupiga story ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Sio kitu cha kawaida. Wanakuambia jambo lolote ambalo unaliona lina wepesi, ndani yake pia kuna ugumu. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo. Alim Shana, lakini nyuma ya kamera yupo Shoma. Leo tumekuja Kivule, sehemu moja wanapaita Bomba Mbili Kivule, na tumekuja kuzungumza na dada yetu ambaye sasa hivi tukisema tukimwacha sijui kina Dulla Makabila kina nani huko, huyu ndo ana trend sasa, na tutazungumza naye, anaitwa Beatrice. Kubwa zaidi tufahamu huyu Beatrice ni nani, kwa nini alikuwa na ujasiri kama ule ambao hata mimi mwenyewe nikajiuliza, sijui Shoma wewe ungeweza kufanya kitu kama hichi, sijui. Twenzetu tuangalie inakuwaje. Sio jambo rahisi kuona maendeleo na mafanikio ya mtu, na ukitaka ujue kwamba mafanikio ya mtu yana changamoto, basi mfuate alafu muulize, hivi umepitia changamoto gani? Ni vitu gani ambavyo ulipitia mpaka kufika hapo ulipo? Kuna kauli moja inasema, ukitaka kufanikiwa jifunze kwa waliofanikiwa, lakini pia ni vizuri ukajifunza kwa walioshindwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaanza jambo lake alafu ana lengo la kufeli. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa jifunze kwa yoyote ambaye amefanikiwa, lakini kwa yoyote ambaye pia amefeli. Na kukumbusha pia tuko na Beatrice leo kutoka Kivule. Hii ni Bomba Mbili bwana, tuzungumze naye kinaga ubaga. Tunaweza tukaita kama documentary fulani hivi, tuko sawa kabisa. Okay, sawa. Kama nilivyokuambia hapo awali tutakuwa na mgeni wetu leo lakini sisi pia inawezekana tukawa sisi ndo wageni kwa sababu tumemfuata katika eneo lake. Mengi yamezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi nikajiuliza hivi inakuwaje? Yaani mtu anakuwa na ujasiri ambao hatari sana. Sijajua, lakini maneno pia yamekuwa ni mengi, inawezekana labda alikuwa anafahamiana na mama. Mimi sijui, yote hayo atakuja kuyazungumza hapa kwa sababu sio kawaida. Mimi mwenyewe nilitamani baada ya kuona ile message yake na mimi nimtumie mama message, bwana mama, na mimi ukirudi hata na suti. Mambo vipi?
Safi, mambo mimi niko poa, sijui wewe.
Poa, uko poa? Niko fresh kabisa. Hongera.
Asante.
Hii nimependa hii.
Asante, tunashukuru Mungu hapa tulipofikia na support ya Tanzania pia.
Na usio? Kwa muda mchache ambao sasa hivi umeshaingia kwenye trend, mafanikio katika biashara yako unaionaje?
Kiukweli vitu vingi vimefunguka na Watanzania wamepata kujua address ni nani ambaye ni Beatrice, ambaye na kiwanda kidogo hapa Bomba Mbili Kivule.
Yes. Au sio? Sasa mimi huko ilikuwa tuna ni udambu udambu. Sasa nataka tuanze. Beatrice ni nani?
Beatrice ni binti wa kipekee kwenye familia kwanza, ambaye ana kaka wa kushare kwa baba watatu. Lakini naweza nikasema ni mama na binti wa familia kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna watoto wa mjomba wangu ambao naishi nao, ambao nawalea, ambao nimejikuta nimekuwa kama mama mlezi.
Okay. Uchokozi, umeolewa?
Nimeolewa ndio.
Haya bwana, kuna mtu aliniuliza baba jibu ushalipata. Haya sawa, hamna shida. Beatrice ni mwenyeji wa wapi?
Mimi baba ni mama mzaliwa wa Kigoma, baba mzaliwa wa Mbeya. Lakini naweza nikasema mimi makazi yangu mengi yote ni watu wa Kigoma. Kwa hiyo mimi ni Muha pure. Ingawa sana.
Bishi. Nabisha.
Kiasi, kiasi, kiasi.
Na hata ulivyoambiwa labda wewe unatakiwa uwe na mtaji wa kiasi fulani ulisema inatosha sasa. Sio wabishi nyinyi. Inatosha sasa.
Sisi wabishi bwana, mnatuonea.
Wabishi sana, wabishi sana. Kwa sababu nilishawahi kupata historia hata ile mwisho wa reli sijui Kigoma kule. Mlibisha ndio maana ikaishia pale.
Walituonea hiyo.
Okay, fine. Sawa. Dar es Salaam umeingia mwaka gani?
Kiukweli Dar es Salaam nimekuja 2014. Lakini kama sijakosea nadhani 2009 nilikuja nikakaa kama haikufika hata wiki, kama kutembea tu pop nikarudi.
Yes. Okay.
Lakini kusema kuja kama kuja ni kuja 2014.
14 rasmi. Shule ipo?
Hapana.
Haipo. Hivi inakuwaje? Eti Shoma, hii inakuwaje? Unakuta watu ambao kidogo shule kidogo kama kina sisi ndo wanafanikiwa haraka. Inakuwaje hapa? Tumeishia darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
Nimeishia form 3 mwezi wa 6 ile.
Pole.
Sawa.
Lakini nilivyokuona mbona mtu kama IT fulani, unajua umekaa ki IT fulani hivi.
Hapana. Waha ndo ujanja wetu. Hatukai kizembe.
Ila kweli umeenda kule kule kwa sababu kwenye nguo vitenge nini nini nini, naviona hapa. Mambo sio mambo. Okay, sawa. Tuachane na hayo. Baada ya kumaliza shule pale, hujamaliza shule ukaishia form 3. Ilikuwaje kwenye familia yako?
Kiukweli nadhani nilivyoishia form 3 ilikuwa ni changamoto za ada na mivutano ya walezi. Kwa hiyo ilibidi niingie tu mtaani mwenyewe.
Sio. Okay, sawa. Pole sana.
Asante, nishapoa.
Idea hii ya kushona ilikuja ukiwa katika mazingira gani na ilikuwa mwaka gani?
Idea ya kushona imekuja mwaka 2018 mwezi wa 7 hivi wa 8.
18. Ukaanza kuitendea kazi hapo hapo?
Ilikuja tu kwa sababu mimi nilikuwa napenda mambo ya fashion, lakini baadaye nikajikuta okay, kwa nini nisifanye mambo ya designing?
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta naanza kutrain kupitia YouTube kwa sababu sijaenda shule ya fashion.
Okay.
Nikawa na train kupitia YouTube, nikawa najifunza vitu tofauti tofauti. Ilinichukua mwaka mmoja mpaka hapa nilipo, miaka 4 au 5 kama sikosei.
Okay. Sasa hapo sasa wakati ulipoingia mtaani hapo, japo kidogo ulivyoingia mtaani ulikuwa unapiga mishe gani ambazo zilikufanya ukapata access ya kupata hiyo smartphone? Au ndio ile ulisoma zile shule za lazima tujue kwa sababu ada ilikuwa changamoto, alafu ukaingia mtaani ulikuwa na mishe gani?
Hapana. Kwanza nilivyoingia mtaani mpaka nakuja Dar es Salaam nilikuwa sina smartphone kiukweli.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa ni zile unga unga mpaka nikawa nafanya kibiashara changu ambacho ndo naweza kusema kilikuwa kikubwa cha mwanzo, biashara ya mkaa ambao mtaji wake ulikuwa 7,500, lakini siwezi kusema ndo umeniweka hapa, hapana.
Oh. Ndio. Okay.
Zile ilikuwa ni changamoto katika kupita pita, unajishika huku unashikilia, yani ni kama vile konokono akipita anajishikilia hapa, akiteleza anadondoka, anaanza tena.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam ikawa tena mishemishe za kujishikilia sehemu, nikakutana na watu, nikaishi na watu vizuri, baadaye kaja maisha yakaja kuwa tofauti.
Na wakati umekuja Dar es Salaam ulikuwa na ndugu ambaye yupo Dar es Salaam au ulifikia kwa marafiki?
Dar es Salaam kuna ndugu, lakini wakati nakuja nilikuwa sijawahi hata fikiria kusema nitafikia kwa ndugu.
Oh. Ulikuwa na rafiki tu.
Tulikuja mimi na rafiki zangu ambao hatuelewi A wala Z. Tulikuwa tumekuja tu kwenye mji ambao yani ni hatuelewi chochote.
Wafujo. Okay.
Sasa tunakuja kutafuta kwa sababu tulikuja kwa lengo la kusema tunaenda Dar es Salaam kutafuta maisha.
Oh. Sawa, sasa
Ukiangalia wote tulikuwa mabinti wadogo. Tulikuwa na 2014 ilikuwa kama 18 hivi, 19 kwenda huko.
Okay, sawa. Twenzetu hivi wakati tunapiga story taratibu taratibu tunatembea.
Okay, haina shida.
Sasa 2018 umeniambia eh?
18 ukapata bahati pia kukutana na baadhi ya watu na idea ya biashara ndo ilipokuja hapo hapo, si ndio?
Ya ushonaji.
Ya ushonaji.
Ndio.
Yaani biashara pia. Kitu cha haraka haraka baada ya kutrain kwenye YouTube. Sasa ukasema mimi nataka nithubutu. Hapakuwa na ugumu?
Kuna changamoto nyingi kwa sababu nakumbuka hata nilivyokuwa najifunza, unaweza kumwambia rafiki yangu, naomba nikupime basi, najua nikushone nguo fulani na kitambaa ninacho, walikuwa wanakataa.
Sure.
Yaani walikuwa wanakataa. Lakini baadaye nikasema sijui ndio ilikuwa ni neema. Walikuja wadada watatu hivi wa Brazilian. Wakasema okay, tunaonaga nguo unazozivaa unanunua wapi?
Na ilikuwa wapi hiyo sasa?
Japani.
Japani. Oh.
Nikamwambia nguo zote mnazonunaga mimi navaa nashona mwenyewe. Wakasema kweli? Nikasema, wakasema okay, next weekend tuna birthday, unaweza kutushonea nguo fulani.
Haleluya wanasema.
Nikasema okay, naweza, umeona? Tena kwanza mimi wakati naongea nao nilikuwa najua ni kitu naenda kuwapa kama ofa kwa sababu ndo walikuwa watu wangu wa kwanza kukubali.
Ukafanya ile best.
Nikasema okay, haina shida. Na mara nyingi na tabia ya kutembea na tape, peni na karatasi kwenye pochi yangu.
Oh.
Kwa hiyo muda wote ikitokea mtu anasema nampima, hapo hapo usichelewage. Nasema okay, we njoo hapa nikupime. Kwa hiyo unachukua vipimo. Kwa hiyo walivyosema vile nikasema okay, afu kiangalia ni muda tulikuwa kwenye party nini, nikasema hapa hapa napima hivyo hivyo.
Yeah.
Afu kiangalia mili yao ilikuwa haina tofauti sana na mimi.
No.
Kwa hiyo hata kama nilikuwa nimekosea sehemu, ningepitia mimi kujipima mwenyewe.
Okay. Kwa ilikuwa role pia. Okay.
Kwa hiyo nilipopata ile nafasi nikashona zile nguo nikawapelekea. Kweli ilipofika kwenye birthday yao walipendeza wote. Ndio baadaye baadhi ya marafiki wakauliza hizi nguo mmenunua wapi? Kwa sababu zile nguo nilizowashonea mimi na kile kitambaa, ukienda kwenye botiki ile nguo inaanza kuuzwa kama kuanzia dola 4,000, 5,000. Lakini mimi nimemwambia tunaomba dola 200. Kwa hiyo akasema cheap. Nikasema kumbe bei rahisi.
Au baadaye kujuta baadaye, kwa sababu unajua elimu, na maana yangu kukuuliza mwanzoni elimu, shule kama ipo unajua hizi.
Kiukweli sikujuta kwa sababu ile nguo ilikuwa inauzwa bei kulingana na wale watu wametengeneza jina na ni brand.
Okay.
Umeona? Lakini mimi wakati unaanza najua kitambaa kinapatikana wapi na kwa bei fulani, kwa pesa niliyoichaji kidogo bado ilikuwa inanilipa mimi.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa sababu nikiangalia kwenye ile dola 200 200 walizo nilizowachaji kila gauni, mi kitambaa na vifaa vingine labda natumia dola 100.
Yeah.
Kwa hiyo nabaki na dola 100 100.
Okay. Na muda huo ulikuwa ni wewe mwenyewe.
Nafanya kila kitu mwenyewe peke yangu.
Kuna vitu ambavyo nimeviona wakati nimeingia hapa, naona kuna watu wapo wanafanya vizuri. Wote umeanza nao from scratch.
Toka nilipofungua ofisi yangu mwaka jana mwezi wa 11, tulikuwa watu kama 12 hivi 13. Ila ilivyokuja Christmas kuna baadhi ya wengine wamerudi nyumbani mara moja ambao bado sijawarudisha.
Okay.
Na kwa sasa hivi nadhani nina kama watu 7 hivi kama sikosei. Kwa hiyo kuna mafundi wa kushona, kuna mafundi wa kupiga overlock, kuna vijana pale wa kunisaidia kupiga lebo.
Hongera.
Asante.
Okay, sawa. Nimependa sana hii design ambayo umepigilia hii.
Asante.
Hii umetengeneza mwenyewe
Hizo zote zinatengenezwa hapa hapa kwa sababu na design, naandaa kitambaa hapa, nakata, mafundi wananisaidia kuunganisha.
zote.
Kwa hiyo wao kazi yao ni kuunganisha tu, hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa madam. Ulikuwa na hizi ndoto kabisa za kuja kuitwa madam au boss?
Kiukweli mume wangu ananitaga madam siku zote.
Bwana, hapa tunaongea hata akiona interview sawa. Yaani kwamba ile ulitamani siku moja uitwe
Kiukweli ni kitu ambacho sijawahi fikiria wala kutarajia. Kwa ilikuja kuja ni kitu ambacho nilipenda na nafurahi sana ninavyoishi nao, tunaishi kama wanafamilia. Masiala mengi, matani mengi, kuna muda mpaka tunajisahau tuko na bosi, tunapiga story.
bosi mtoto.
Tunajua tena.
Ya, sawa basi hiyo mimi nimeipenda hiyo. Na tuondoke huko sasa. Baada ya watu kuona unajua umeniambia ni mwezi wa 11 umefungua ofisi, eh? Matokeo chanya kiasi gani?
Kiukweli tangu nimefungua ofisi yangu Nilikuwa natengeneza mzigo kama hivyo mnavyoona. Natengeneza, najaribu, kulikuwa na watu wana maduka tayari. Najaribu namuomba, hebu jaribu kuweka hii bidhaa. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna kitu inanipa moyo kwa sababu biashara nilikuwa naziona zinauzika.
Impact.
Na tangu wiki moja au wiki mbili iliyopita na tayari mimi mwenyewe nishalipia frame yangu pale Kariakoo. Kwa hiyo itakuwa ni watu ambao hawataweza kufika huku watakuwa naishia pale Kariakoo.
Mimi ni mchokozi kidogo, naomba univumilie. Kuna kitu nimekiona hapa. Shoma. Shoma, naomba tuone. Inasema?
Adrian na Berta.
Au ni nani?
Adrian ni babu yangu ambao ndo kifupi cha Adri, unavyoenda kutafuta address.
Okay.
Afu Berta ni bibi yangu. Hawa ndo walezi wangu mimi, ndo kama wazazi wangu, ni bibi na babu.
Sawa, hongera lakini pole pia. Sitaki kujua wazazi ilikuwaje huko tupaache.
Asante. Asante.
Okay, sawa. Mtaji, nataka nijue mtaji ambao uliutumia siku ya kwanza ukasema mtaji huu mimi ndo huu mimi nawekeza. Unasema sometimes unaona business ni risk.
Kiukweli kuna changamoto za hapa na pale kwenye mtaji kidogo, naweza nikakudanganya kwa sababu sijakaa chini nikapiga hesabu vizuri.
Okay.
Toka nimeanza kuna changamoto za pilika pilika hapa na pale, hatujakaa chini tukapiga hesabu vizuri.
Hakuna idea nyingine ambayo ishawahi kujia kichwani ukasema mimi bana tofauti na ushonaji natamani nifanye kitu fulani?
Kwanza naweza nikasema tangu ilivyokuja tu idea ya ushonaji ni kitu natamanigi siku zote, yani nilikuwa nasema ikitokea mambo yangu yakiendelea kwenda sana, tamani ingewezekana kwa mfano kama ili eneo lote ingekuwa ndo kiwanda sasa.
Ndio la kwanza.
Yaani natamani ningekuwa naona kila siku tunatoa nguo mpya.
Sawa. Sawa, kuna vitu naviona hapa Shoma, pia unaweza ukatusaidia. Labda uje usimame kwa hapa hivi.
Okay.
Alafu natamani kuona hii kwa mfano hii inasimamia bei gani?
Nguo kama hii hapa. Hii hapa kwa jumla tunaiuza kwa shilingi 30,000. Rejareja tunauza kwa shilingi 35,000 na ambayo inakuwa ina rangi tofauti tofauti.
Okay.
Na nguo kama hii hapa sio lazima uivae mabega wazi.
Okay.
Hii nguo unaweza ukaivalia shati ya mikono mirefu, shati ya mikono mifupi, yani inakuwa na vitu vingi vingi, unaweza ukavalia kwa ndani afu ikawa nje kama style.
Au sio? Sawa. Mama alijibu pale, sawa mwanangu, nimekuelewa, nitaangalia jinsi gani wasaidizi wangu watasaidia. Wewe vipi utapata hiyo? Vipi mrejesho umekuwaje? Tumeipata au bado?
Kiukweli siku ile ile mchana wake kama saa 5 hivi au saa 6 kuna mtu alinipigia simu akaniambia ameagizwa na mama, na mimi nikasikiliza kweli, akaniambia nitaje majina na kokaa na kama na idea ya mashine nimtajie nimtumie, na kweli tulifanya mawasiliano hayo mpaka nikamtajia na sehemu nakopatikana, na jana ile akawa amenirudishia majibu kwamba ashawasiliana na watu wa kule.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli zilikuwa ni simu nyingi toka juzi jana mpaka leo, lakini natumaini hata kama kulikuwa na baadhi ya simu zingine zinakuja za mizaha mingi, lakini bado na 100% zawadi yangu nitaipata.
Je, unatarajia upate zawadi kama zawadi au pesa ununue mwenyewe cherehani?
Sijajua ni lini. Zawadi pia ingekuwa nzuri zaidi.
Cherehani, sio pesa.
Ikitokea wao wameshindwa kwenda au kulingana na kazi zao, naweza nikasema sawa, lakini ningependa zaidi nione mashine.
Kweli. Kwa hilo hapo mimi nimemaliza kuhusiana na mama, labda tuzungumzie tu tumalize, nisikuchoshe sana kwa sababu upo kazini. Target yetu kubwa sana, maana hii ni kampuni sasa, bado inawezekana tujaisajili, ila ni mini sasa imesajiliwa.
Kampuni ndogo imesajiliwa tayari.
Okay, target yetu, yani target kubwa iko wapi?
Target yangu kubwa natamani, yani natamani sana niendelee kuona hiki kitu kinakuwa mara 100 yake zaidi. Ikiwezekana kuwarahisishia Wafanyabiashara hii mambo ya kwenda China kuchukua mizigo, muda mwingine wanaagiza mizigo inakuja sio. Kwa hiyo hiki kitu kikiendelea kukua hapa hapa Tanzania kwetu, itakuwa ni urahisishaji wa ajira na wafanyabiashara pia kupata bidhaa wanaohakika nayo, kwa sababu mfanyabiashara mkubwa atakuja kiwandani kwetu, kabla hatujafanya kazi yake ataangalia kitambaa, atalizika nacho, sasa kweli hiki ndo kitambaa nataka kiende wapi? Kwa hiyo ndo kitu hicho nitakuwa nimewarahisishia watu wengi.
Asante sana. Tofauti na haya mambo sasa, tuzungumzie mambo. Beatrice ni anapenda nini?
Kiukweli ni mtu nikiwa nimekaa mwenyewe nimetulia, napenda mziki.
Mziki sana? Mziki wa aina gani?
Si naweza nikasema jazz na country music.
Au sio? Mpira?
Mpira kiukweli nisije nikakudanganya, mimi ni shabiki mkumbo. Naweza nikafika sehemu mkawa mnaangalia kitu chenu mnakipenda, akishangilia huyu mimi niko, akishangilia huyu niko, unaweza ukakosana na mimi.
Bendera za kubeba. Hakuna siku ambayo lisha na umeniambia umeolewa eh? Mr. hamna siku ambayo naye ni shabiki wa mipira.
Yeye anapenda kucheza mpira na mara nyingi akimaliza shughuli zake kama weekend anaenda kucheza mpira na wenzie.
Okay, wewe upendi mpira, ni shabiki ukumbo. Ushawahi ikatokea siku moja yeye ameenda zake kuangalia mpira akachelewa nyumbani alafu kanuna?
Kiukweli hapana.
Okay.
Ukinikuta mimi nimenuna, amna, nina mambo yangu tu mwenyewe. Sio hicho eti ameenda kwenye mpira achelewe ninune. Labda aliondoka tuna kitu afu amerudi hatujakimaliza, lakini sidhani kama ishawahi tokea.
Huwa ukikasirika sana unapenda kufanya nini ndio ufurahi?
Mimi nikiwa nimekasirika sana ni mtu ambaye nikikaa kama kwenye cherehani yangu nitafanya kazi nyingi sana siku hiyo.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho unakumbuka wakati unaianza biashara yako alikwambia sitaki ufanye, alafu mwisho wa siku akakwambia sorry baby, unajua ilikuwa ni labda alijaribu kukuzuia, mimi sitaki ufanye.
Kiukweli naweza kumshukuru Mungu, ni mtu anapenda kusupport dreams zako sana. Yaani mtu anapenda hata unaweza kumwambia nataka naomba hela niende shopping, akwambia sina. Ila ukimwambia naomba hela nikanunue vitambaa vya kushona nguo, akaingia mfukoni akamwambia hela hii hapa.
Kweli umetisha sana. Na nyumbani ni huko huko?
Nyumbani kwetu au
Yani wewe kwako sasa unapoishi.
hapa hapa naishi, hapa ndo nyumbani kwangu, hapa ndo ofisi yangu, kwa sababu nimefungulia ofisi nyumbani kupunguza gharama za kuanza biashara.
Kweli? Okay, sawa. Umetutajia bei za vitu vyako hapa viko kiasi fulani viko juu, kiasi fulani viko chini. Huwa kodi zako wewe kuanzia juu mpaka chini na gharimu bei gani?
Kama nguo amna, nitakudanganya. Mara nyingi ni mtu nayependa, naweza nikaamka nikavaa ndala, nikavaa kofia yangu tu na nikavaa nguo za dress basi, ika imetoka hiyo.
Maisha. Bahati nzuri si upo karibu na ofisi.
Yeah.
Huwa asubuhi unapoamka kitu cha kwanza unachokifanya ni nini?
Nikiamka asubuhi cha kwanza napitia kwenye website zangu ambako nauza design zangu za pattern. Nikimaliza hapo, kahawa, mashine ya kahawa iko wapi? Alafu nikitoka hapo nafikiriaga cherehani tu.
Okay. Ikatokea, haya ni maswali ya kichokozi lakini tuvumilie.
Wewe niulize.
Ikatokea usiku umekwazana na mister. Asubuhi ukaamka una hasira. Unapenda kufanya nini ndio furahi? Hasira ishe.
Kwanza haitokeagi, lakini hata kama ikitokea mara nyingi nimeamka na mood swing zangu, kiukweli moja kwa moja napita moja kwa na angaliaga cherehani yangu iko wapi. Nikitendo nikiamka naenda jikoni nachukua kahawa kwenye mashine yangu, nikirudi naangalia cherehani yangu iko wapi.
Cherehani. Hicho tu.
Au paka wangu basi.
Unapenda paka sana. Mimi ngajua kina manunu wale. Bwana sawa, tulikuwa na Beatrice na swali la mwisho kati ya online na ile face to face, ni ipi unapata faida, yani unafanya biashara zaidi, yani kwamba mtu ame order online au amekuja kiwandani, ni ipi ambayo kidogo watu wanachangamka?
Kiukweli kwa sasa hivi kwa Tanzania ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo wateja bado naendelea kwa niseme nawapika.
Kwa naendelea kuwatolea vitu vingi vizuri, waendelee kuona kwamba Adris ina nini.
Okay.
Naweza nikasema tangu Mama Samia amenijibu ile comment yake imefungua milango mingi na Watanzania kupata njia ya kujua kwamba okay, Adris anafanya kazi gani na yuko wapi na ana kitu gani.
Yeah. Oh. Okay.
Kwa watu wengi wamepitia kuja kuangalia, na nazidi siku na najua siku zinavyozidi kwenda wataendelea kuona vitu vingi vizuri.
Ushawahi kuanza kwenda nchi za nje? Ama ushawahi kwenda Denmark, labda hata South, wapi?
Kama wapi? Kiukweli ni kwa naishi Japani, lakini kwa sasa hivi na kazi zangu zinazozunguka nikisema naenda nje, nadhani nitakuwa naenda zile nchi ambazo zinahusika sana mambo ya fashion.
Okay. Mimi nimemaliza bwana. Labda tupe neno la mwisho. Maana tukisema tuzungumze tutazungumza vingi.
Neno la mwisho kiukweli, kwanza ni washukuru wa Tanzania, wamenipokea vizuri na wanazidi kunipa moyo kwamba ninachokifanya ni kitu ni kizuri na kinaweza kutusaidia wote, na ningependa na naomba kama inawezekana wateja wangu wote, kama anaweza mpaka rais mwenyewe afike eneo ninalofanyia kazi ili aone mwanae nafanya nini na vitu vinaendelea, na hata wafanyabiashara wote kama anaweza muda wote anakaribishwa sana ofisini.
Kuna watu wanasema inawezekana labda hawa watu wanafahamiana, inawezekani mama ajibu tu comment ya huyu dada. Si unamuona mwenyewe account yake ilivyo nzuri, hawa wanajuana na tuetia. Ukikutana na comment kama hiyo utajisikiaje?
Kiukweli nimeziona hizo comment, lakini ni kitu ambacho huenda na mimi labda siku za nyuma nilikuwa nikiona mtu fulani kajibiwa na waza hivyo, lakini kiukweli Samia ni rais wetu, ni mama yetu ambaye anampenda kila mmoja wetu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyo comment vile, mimi mwenyewe sikutegemea kama angenijibu, lakini nashukuru, labda niseme ni mwenye bahati au mwaka ndo wangu, ndo mwaka wa kufosi, kaona kanijibu.
Umeanza vizuri. Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, hii ni Talent TV, ulikuwa nami Ali Mshana, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Shoma kuhakikisha kila kitu kinakuwa poa kabisa. Kutoka Kivule Bomba Mbili tulikuja kupiga story na dada yetu mjasiriamali tuseme hivyo.
Ndio, mjasiri.
Okay, mjasiriamali Beatrice ambaye sasa hivi bwana Mungu akikwambia hii ni yako ni yako tu, hakuna kuzuia, au sio? Kuna yule jamaa anakuambia ni bora kushukuru kwa hicho kidogo ulicho nacho. Mimi kama Ali Mshana sina la ziada, tukutane tena kwa saa mwingine. Asante Shoma, we sign out. Ciao.